Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Shekhe wetu wa mkoa, rafiki yetu, kipenzi chetu, lakini na mwenzetu, lakini vile vile na mwenyeji wetu kwa kweli, shekhe wetu wa wilaya, lakini uongozi wote wa baraza ambao uko hapa, lakini uongozi wa jumuiya yetu ya Tanzania Ithna Asharia Community kwa ujumla wake na ujumbe nilioongozana nao, wanafunzi na mashehe, akina baba na akina mama, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kabla ya kusema lolote, kwanza napenda kwa kweli nimpongeze shekhe wetu wa mkoa kwa mambo yafuatayo. Shekhe wetu wa mkoa ni rafiki yetu, tunajuana naye siku nyingi na muda mrefu, lakini leo kumsikia kuzungumza ni mara ya pili. Mara ya kwanza kumsikia kuzungumza ilikuwa ni hadhara ya Mheshimiwa Mufti na shekhe wetu mkuu Shekhe Abu Bakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana alizungumza kule. Mambo mawili niliyoyasoma kwake, nimesoma ni shujaa wa hali ya juu. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Na moja katika sifa za kiongozi ni shajaa. Kwa hiyo shekhe wetu wa mkoa nakupa hongera kwa sifa hii ya uongozi. Lakini jambo la pili ambalo niligundua kule kwenye hadhara ya Mufti na hapa, nimegundua ni mtu anayejua balagha vizuri. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Na yeye kujua balagha vizuri si virozo, kwa sababu Sheikh Alfani Kiumbe sisi tunajua ni nani, na wenyewe wana maneno yao, likulli maqamin maqala. Kwa hiyo balagha yake imetufanya sisi mashia wote tufurahi hapa. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Mwisho nilifikia mahala nikasema sasa mimi hakuna sababu ya kusimama, kwa sababu nasema kitu gani? Kama ni kuwapenda Ahlul Baiti, Sheikh Kabeke amekushamaliza. Kama ni mahusiano mazuri ya kijamii, yeye ameshamaliza. Sasa acha mimi nidonoe donoe juu juu katika yale yaliyoyasema.
Mimi nidonee donee juu juu, kwanza kuwapeni hongera kwa kuweza kuandaa vikao kama hivi vya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vikao kama hivi ni vikao muhimu mno, kwa sababu ni vikao vya kumzungumza mtu muhimu, mtu mzito, mtu ambaye ni bahari, ana mengi ya kumzungumza, na kila mtakavyomzungumza hamummalizi. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Kwa kweli niwapeni hongera kwa vikao vya kumwadhimisha na kumzungumza bwana mkubwa huyu, lakini napenda nimzungumze kwa dakika chache tu kulingana na muda, na Sheikh ametufidisha kwa mengi. Kwa dakika chache nilikuwa nataka nimuangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo matano muhimu. Jambo la kwanza la haraka haraka, moja katika mafunzo yake muhimu bwana mkubwa huyu ni funzo la almawadda, ni funzo la kupendana, na ameligusia shekhe wetu wa mkoa hili akalitolea mpaka na aya aliyoisoma hapa. Moja katika mafunzo muhimu mno na ambalo funzo hili shekhe wetu wa mkoa ametufunza kivitendo, uwepo wake yeye hapa na baraza ni ametufunza moja katika haya mambo matano muhimu: jambo la watu kupendana, jambo la almahabba, jambo la almawadda. Na ndugu zangu, unapokosekana upendo, inapokosekana watu kupendana katika jamii, basi asili ya dini wanakuwa hawana. Hata kama wataswali, hata kama watafunga, lakini upendo, maelewano mazuri, mshikamano, kusikilizana kunapokosekana kati yao, ni ishara ya kwamba msingi muhimu wa dini umekosekana. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia uasili wa kupendana, umuhimu wa kupendana, anasemaje? In kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi mnampenda Mungu. Asili ya dini ni kumpenda Mungu. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kwa hivyo dini, ndugu zangu, ni kumpenda Mungu. Kama ni kumpenda Mungu, ni kupenda waja wake. Kwa hiyo moja ya funzo muhimu ya kulikamata ni funzo la sisi kupendana, ni funzo la sisi kuelewana, ni funzo la sisi kushirikiana. Sheikh ametusomea hii aya ya kuonyesha kupendana. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa ulimi wake Mwenyezi Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema wazi wazi na kwamba qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, sitaki malipo, ninachotaka ni upende, muwapende watu wangu. Sasa wapendwe ahlul baiti. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo dini. Kwa nini tupendane? Kwa sababu ndiyo msingi wa dini. Kwa hivyo ndugu zangu, msingi muhimu wa kwanza katika dini hii ni sisi kupendana, na shekhe wetu hili amelionyesha na baraza lake kivitendo na mazungumzo yake yaliyotuvutia. Lakini jambo la pili ambalo ni funzo muhimu mno kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ambalo ni muhimu kwa vikao hivi kuendelea, ni funzo la huruma. Ni funzo la huruma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, huruma aliyokuwa nayo, huruma kwa Waislamu, huruma kwa watoto wadogo, huruma kwa wasiokuwa Waislamu. Na mfano Sheikh ametutolea hapa wa mtu ambaye alikuwa muharibifu, akifanya vibaya, Lakini huruma ya Mtume sallallahu alayhi wa ali ilimpelekea akaweza kumtembelea na akambadilisha kwa sababu ya huruma yake. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa wa Mwanza, moja katika funzo muhimu la Mtume sallallahu alayhi wa ali ni sisi kuhurumiana. Hata tunapotofautiana kifikra na kimawazo, pia kunahitajika kuhurumiana. Mimi niliyeswali tarawehe miaka 50, basi haraka haraka tu uje uniambie tarawehe haifai. Si umtafutie mukaddima, utangulizi basi. Na miaka 50, mimi niliyezoea kupiga dufu, basi ghafla uje uniambie wewe ni mtu wa bid'a, unakwenda motoni, hunionei huruma. Kwa hivyo nadhania jambo la pili na funzo kubwa, tuhurumiane hata katika. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jambo la kuhurumiana kwa haraka haraka. Lakini jambo la tatu ambalo vikao hivi ni muhimu kufanyika kwa sababu vina mafunzo ya Mtume Muhammad, vina maelekezo ya Mtume Muhammad, na katika maelekezo hayo kichwa changu kinapita kwenye Mtume sallallahu alaihi wa ali alivyokuwa akitilia umuhimu jambo la umoja wa kitaifa, jambo la umoja wa pale alipokuwa akiishi. Sayyiduna Muhammad katika ardhi ya Makka alikuwa anaishi na watu wanaoabudu masanamu, alikuwa anaishi na Mayahudi, alikuwa anaishi na Wakristo. Lakini katika mambo aliyoyafanya na akashiriki katika vikao, ni vikao vya kutengeneza umoja wa watu wa Makka, kutengeneza mshikamano wa watu wa Makka, kiasi yoyote atakayeshambuliwa Makka, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, watatoka watu kumsaidia. Na akalifanya tena hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipokwenda Madina, akakaa na Mayahudi na Manaswara na Waislamu, wakatengeneza umoja wa kitaifa. Na akatamka maneno yake makubwa, hubbul watan min al-iman, mtu kuipenda nchi yake, kutaka watu wawe kitu kimoja, kutaka mshikamano ni ishara ya kwamba wewe ni muumini wa kisawasawa.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hivyo kwa mantiki hii ya kwamba moja katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa ali ni umoja wa kitaifa, ni umoja wa watu na nchi yao, hapa ni muunge mkono shekhe wetu wa mkoa kwa maneno yake, lakini vile vile maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na shekhe wetu mkuu Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali, ambaye anatuelekeza siku zote kulizungumza kwa nguvu kubwa jambo la uchaguzi katika vikao kama hivi. Na mimi nizidi kukoteza ya kwamba kama kuna kipindi wa Tanzania wanahitajia mafunzo ya kupenda nchi yao, hubbul watan, kama wanahitajia mafunzo ya Mtume Muhammad ya umoja wa kitaifa, ni kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi. Watanzania sisi asili yetu ni mahusiano mazuri kati ya Waislamu, ni mahusiano mazuri kati yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ndiyo asili ya sisi Watanzania. Kwa hivyo ni muhimu tukashikamana, tukaipenda nchi yetu. Mafunzo haya ya Uislamu ya hubbul watani min al-iman yakawa yapo kwenye vichwa vyetu tukielekea kwenye uchaguzi na umoja wetu wa kitaifa. Asitutoe yoyote katika mafunzo hayo na katika maelekezo hayo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini la nne kabla ya la mwisho ni umoja wetu wa Kiislamu, ni umoja wetu kama umma mmoja. Sheikh Kabeke, nilikuwa najiuliza hivi sisi Mashia na Masuni na Maibadhi tunapoingizwa kaburini, anapokuja Munkar na Nakiri, kuna maswali ya ushia na usuni. Nadhania maswali ya Munkar na Nakiri ni yale yale.
Ma dinuka, Shia ataulizwa ma dinuka, atajibu alislamu dini. Suni naye atajibu hiyo alislamu dini. Hakuna atakayejibu tasannunu dini, tashayyu dini. Sote tutajibu alislamu dini. Lakini tukiulizwa mtume wako ni nani, man nabiyuka, sote tutajibu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabii. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini tukiulizwa tena pale kaburini na Munkar na Nakir, tukiulizwa ya kwamba kibla chako ni kipi, ma qiblatuk, mashia na masuni na maibadhi na ansaru sunna, jawabu ni moja, alkaabatu qiblati. Sasa kama majibu ni hayo, kwa nini tusiwe kitu kimoja? Na ndio maana nikasema Sheikh Kabeke ni shujaa, darasa la umoja amelifundisha hapa kivitendo. Na mimi Sheikh nakuahidi leo siondoki, lazima kesho nihudhurie kwenye hadhara yako. Haitaki swala watu hiyo. Lakini la mwisho katika mafunzo makubwa na mazuri na muhimu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni funzo la amani. Nikiisoma Qur'an, nikiuangalia Uislamu, wote ni amani tu. Lakini billahi alaik, hebu naomba niangalie ile swala ya Waislamu, swala ya masuni na mashia, swala moja. Ndani ya swala wanayoswali masuni na mashia kuna tahiyat au kuna tashahud. Katika tashahud, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, alafu kuna salamu tatu pale. Kuna amani, amani anayoombewa Mtume Muhammad, assalamu alayka ya Rasulullah, ndani ya swala ya Waislamu. Alafu kuna amani ya pili, assalamu alaikum, assalamu alayka ya Rasulullah, amani kwa Mtume, alafu amani wa ala ibadillahi as-salihin. Ndani ya swala amani iwafikie watu wote, watu wa Mungu wote waishi kwa amani. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alafu sasa virozo na maajabu, assalamu alaikum kum kum, assalamu alaikum. Sheikh Kabeke haijasema assalamu alaikum nyinyi mlioko hapa msikitini tu, assalamu alaikum mutlaq, assalamu alaikum am, assalamu alaikum wa Tanzania. Haitaki swala watu. Kwa hivyo ndani ya swala tano tunazoswali sisi Waislamu, tunaomba amani kwa Mtume Muhammad, tunawaombea amani Waislamu wote, tunawaombea amani wa Tanzania wote, Waislamu, Wakristo, wasiokuwa na dini. Kwa hivyo naamini utakuwa si uchawa kama kumbe tunaiombea nchi kila ndani ya swala tano, tunawaombea Watanzania wote amani ndani ya swala tano, itakuwa asante. Alete mkono, alete mkono. Ah, ni Joho. Liko vizuri, liko vizuri. Liko vizuri. Itakuwa si uchawa kuiombea amani nchi yetu, itakuwa si uchawa kuombea Mungu uchaguzi unaokuja uwe ni uchaguzi wa kheri na amani. Lakini na mwisho, baada ya swala zetu ni sisi tunaoomba Mungu amani. Allahumma anta salam, Mungu wewe ni amani.
Wa minka salam, kwako Mungu hakuna mafunzo ya vita.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa minka salam, kwako wewe Mungu hakuna isipokuwa amani, upendo, mshikamano, maelewano, kukaa vizuri. Wa ilaika yaudu salam, na kwako hakurudi kuna rudi amani, tuna maelewano. Na mwisho, Allahumma hayyina rabbana bisalam, Mungu tufanye tuishi kwa amani, kwa upendo, kwa mshikamano. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uchaguzi ujao, masiku machache yaliyobakia, Mwenyezi Mungu uchaguzi huu upite kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu wa Tanzania, asili yetu ni kushirikiana na kuvumiliana na umoja wetu. Mungu tunakuomba uchaguzi utakapokuja, mshikamano huu uendelee kubakia. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sisi ni watu hatujui kubaguana kwa dini zetu wala kwa makabila zetu. Wanaopanda kwenye mimbar, wanaopanda kwenye vilinge vya kisiasa wakatuhubiria kutugawa kwa dini zetu, kwa makabila yetu, Mungu tunakuomba maneno yao yasiingie kwenye vichwa vya Watanzania. Tanzania ibakie ni Tanzania ya umoja, Tanzania ya mshikamano na maelewano. Mwenyezi Mungu, uchaguzi upite kwa amani na salama, na yoyote ambaye ana viashiria vya kuvunja amani, Mwenyezi Mungu asikanyage katika ardhi ya Tanzania, umpeperushe huko huko aondoke. Na Mungu vile vile aliyekamata bendera hii ya amani ni mama yetu mpendwa ambaye tunampenda, Samia Suluhu Hassan. Mungu, kwa baraka ya Qur'ani iliyosomwa hapa, kwa baraka ya Mtume Muhammad aliyeswaliwa hapa, kwa baraka ya sifa za Mtume zilizotajwa hapa, Mungu mlinde Daktari Samia Suluhu Hassan kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mlinde wewe mwenyewe ya Rabbi, asilindwe na mtu yoyote hapa duniani. Yoyote anayemtakia shari na ubaya, kwa baraka ya hadhara hii, ubaya huo usimfikie. Na wale wote wanaomsaidia katika shughuli zake, Mwenyezi Mungu usiwaache ya Rabbal Alamin. Rabbana. Lakini vile vile shekhe wetu wa mkoa, umri umekushavuka, Mungu mpe afya katika afya yako, mpe taufiki katika taufiki yako. Lakini ya Rabbi, huyu anamwakilisha mtu mkubwa, anamwakilisha shekhe wetu mkuu, na siku zote wanamwambia mufti na namwambia Sheikh Kabeke kwamba mashia hawana shekhe mkuu ndani ya nchi hii. Shekhe mkuu ni mmoja tu, ni Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwani, ni shekhe wa mashia na shekhe wa masuni. Mwenyezi Mungu tunakuomba shekhe wetu na mufti wetu umpe afya njema, umuondoshee aina zote za shari, yeye pamoja na mwakilishi wake katika mkoa wa Mwanza, uwape afya njema kwa sababu ni kitu kimekosekana. Uwalinde ya Rabbi kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin, farij ala sha'nina hadha wa alaina wa ala kafati alhadirin. Mwisho tumalizie kwa kumswalia Mtume Muhammad mara tatu kwa sauti ya juu, ala hubbi Muhammad wa ali Muhammad.